Msimu wa 2023/24 kama chama tumejipanga kuwahudumia wakulima vizuri, lakini kama mtendaji mkuu nimejipanga kwa ajili ya malipo haraka, kwa sababu msimu mnada wa kwanza utafanyika tarehe 22 kwa chama kikuu Runali, na mimi mpaka sasa na tani 100 kama na 35, na bado wakulima wanaleta. Mungu akipenda, kama ikiwezekana mpaka kufikia tarehe 21 naweza kuingia kwenye mnada tani 150 au 140 na kitu. Kwa chama changu mimi, wakulima wangu kwanza wanaleta korosho mzuri. Hata msimu uliopita nilipata tani kama 1200 ambazo tani kama 12 tu ziliingia grade 2, ambazo tani 1100 kama 88 zikaingia grade 1. Na msimu huu nimejipanga, wakulima wangu korosho zao ni mzuri kwa ajili wanaziandaa vizuri kwa ajili ya kuzileta ghala dogo, na mimi nikikusanya kuzipeleka ghala kubwa.
Ufunguzi wa zao la korosho kwa msimu huu kwamba unaenda vizuri, wakulima wameitikia au wamezalisha korosho kwa wingi, na saizi korosho zao zinaenda maghalani au tunakusanya kwa niaba ya kupeleka ghala kuu la mnada. Na tarajio la wakulima kwamba ifikapo siku ya Jumapili wataangalia bei za mnada zikoje, lakini matarajio yao makubwa waweze kunufaika na bei ambazo zitakazotokea, zisije bei za chini. Ingawa wao sio wapangaji, lakini tarajio lao wapate bei nzuri waweze kunufaika na biashara yao. Kwenye chama changu tumeplani kukusanya tani kilo 1,400,000 sawasawa na tani 1,400. Dalili tunazoziona tunaweza tukafika, kwa sababu makusanyo ya mwaka jana tuliweka tani 1,400 lakini tulipata kama tani 1,300 vile na kitu. Sasa matarajio ya mwaka huu na hakika tutafanikiwa na tutafika lengo, kwa sababu korosho zinaonekana zipo nyingi kwa wakulima mashambani, na bado wakulima waliozalisha wanazileta ghalani. Swala la changamoto kwamba mkulima analipwa na mwingine alipwi, mwaka huu vyama vya ushirika vimejipanga vizuri zaidi kwa kuhakikisha kwamba kila mkulima anakuja na akaunti yake. Anavyofika pale, anavyokuja kupima mzigo wake, karani wa kituo anamuuliza kuwa je, una namba yako ya akaunti? Na yeye akishakubalia basi zinajazwa ile namba ya akaunti, na sisi baada ya kufanya ile shughuli mkarani kujaza ile namba ya akaunti, tunavyosafirisha mzigo kupeleka ghala kuu, huwa tunachukua na majina ya wakulima, kisha tunapeleka benki kuhakiki namba za akaunti za mkulima ziko sawa sawa. Tunavyofanya vile, baada ya kumaliza zoezi hilo, tunapeleka hati ya mambo ya malipo Runali, wakulima wanapata pesa zao. Tumejipanga vizuri, mkulima hakuna atakayekosa pesa yake kuhusu swala la malipo.
Msimu huu wa 23/24 tumejipanga katika kuwahudumia wanachama wetu, na wanachama waende moja kwa moja kwa wakulima na ndio wanufaika wa huu mfumo wa stakabadhi. Kwa hiyo sisi kama chama tumeshasambaza vifungashio vyote vya msimu mzima, na kama kutakuwa na changamoto kwenye vituo, nafikiri tumejitosheleza, tuna vifungashio vya kutosha ambavyo vinaweza kukusanya mazao takriban tani 100,000. Lakini pia tumeshasambaza vitendea kazi GRN pamoja na PDN ambazo baadhi ya vyama wamepata hizi PDN, lakini kuna baadhi ya vyama hawajapata, lakini tupo kwenye michakato kuendelea kuwatumikia. Na hii ni kutokana na kuwa na mfumo wa kuwa na kiwanda cha kutengeneza vitabu sisi wenyewe, lakini tulijikita kuona kwamba sasa tunaweza kufanikiwa. Shida ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu ni kukatika katika kwa umeme ambako kumepelekea baadhi ya vyama kukosa hivyo vifaa. Lakini kwa mujibu wa taarifa nilizopata kule ofisini leo makao makuu Nachingwea, tayari vile vitabu vimeshakamilika vile vya PDN. Nafikiri mpaka kesho kila chama kitakuwa kimeshapata PDN na vile vitabu ambavyo vimebaki kwa vyama ambavyo vimesalia kama GRN, nafikiri kesho na vyenyewe watapata. Lakini kuhusiana na hili swala la Ubora wa korosho ndio tunajaribu kufanya. Tumefanya mazungumzo na wakulima wetu, kwa sababu mimi ni kiongozi wa chama cha msingi huku chini, lakini pia ni kiongozi wa chama kikuu. Kule kwenye chama changu lazima tuwe na mikakati au tumefanya mikakati kichama changu pia na kiwilaya. Na kila wilaya kulikuwa na mikutano ya wadau kabla hatujafungua msimu huu wa korosho. Kila wilaya kilifanya mikutano hiyo kujaribu kukumbushana yale ambayo tayari yanatakiwa kuingia kwenye msimu ili tutoke salama na wakulima wanufaike na zile bei bora, bei nzuri. Kubwa la msingi tumejaribu kujikita na watu wa serikali, maafisa ugani kila maeneo walishiriki kwenye hiyo mikutano, lakini pia wakulima tumeshawapa elimu ya kuidarajisha zile korosho, kwa ile bei nzuri inapatikana kutokana na ubora wa korosho. Kwa hiyo nafikiri wakulima wetu wameshaanza kufanya hiyo kazi, na tutegemee tu katika mnada huu utakaofanyika Jumapili, nafikiri tuombe tu Mungu bei iwe nzuri na wakulima wafurahie nguvu ya jasho lao. Changamoto ya mkulima kudai ile ni changamoto inayotokana kwenye vituo vyetu vya malipo, lakini sio kwenye kituo cha malipo, ni baadhi ya viongozi wa AMCOS kutotimiza wajibu wao. Inawezekana mtu ameandika cheti hewa na anafanyiwa malipo, lakini kubwa la msingi hii inatokana na sisi wenyewe kujaribu kupeana tahadhari kwenye AMCOS zetu. Lakini hatuwezi kuona kuwa ili jambo litakwisha na kusema tunalimaliza, kwa sababu wale viongozi wanakuwa na uruka baadhi ya viongozi. Lakini kwa mtu ambaye tayari alikuwa na lengo kwamba naenda kumtumikia mkulima, mkulima huyu ni ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, mjomba, mkwe, sidhani kama inaweza ikajitokeza tena, kwa sababu kama vikao tumesha haswa na mkuu wetu wa wilaya ya Liwale kwa mfano hapo kwa hapa Liwale, kadhalika Nachingwea na Ruangwa, tayari kabla tujaingia kwenye mfumo watu tumeshapewa miiko ya kazi. Sasa mategemeo yangu ni kuona sasa msimu huu haitatokea tena changamoto ya kusema mtu anadai, kwa sababu tayari kila alopeleka korosho zake na anatakiwa alipwe kwa wakati. Na hili tutalidhibiti kutokana na vitendea kazi kuwa vingi. Miaka ya nyuma ilikuwa mrundikano wa korosho ghalani nyingi, lakini sasa hivi mtu anatakiwa ajiridhishe, nimepeleka mzigo wangu jana, anaenda kuangalia jioni, je, mzigo wote umeondoka? Akiona mzigo wote umeondoka, tafsiri yake tayari na hii hali ya malipo inakaribia kwake, kusikia mnada kiuzwa. Lakini pia serikali imejikita katika kuondokana na tatizo hili. Kuna mizani zile za digital. Ingawa mwaka huu tulisema kwamba tutaanza, lakini mpaka sasa kidogo kutokana na changamoto za hapa na pale hatujaanza, lakini itakavyopatikana ile mizani ya digital na mkulima taarifa zake atazipata pale atakapopima mzigo wake, utapigwa mnada na kipindi cha malipo atasubiria malipo, na kishafanyika na kuwa tena hana shida, kwa sababu tayari kila hatua anakuwa anajuzwa kwenye mfumo. Kwa hiyo nafikiri changamoto hii imeshatafutiwa mwarobaini, ikishakamilika kupata mizani za digital, swala hili tena litakuwa limeshakwisha habari zake.